Dawa ya mitishamba ya kudhibiti COVID-19 ambayo iligunduliwa huko nchini Madagascar imekuwa gumzo, na huku baadhi ya nchi za Afrika zikiendelea kuipa umaarufu dawa hiyo. Wakati huo shirika la afya duniani WHO inaonya matumizi dhidi ya dawa ambazo hazijafanyiwa utafiti wa kutosha wa kisayansi kuweza kujua namna zinavyotibu, hali kadhalika madhara kwa binadamu. Radhia Adam anatusomea ripoti hii.
Zaidi ya wiki moja tangu Rais wa Tanzania John Magufuli aliposema nchi yake ilikuwa na nia ya dhati kutumia dawa ya mitishamba kutoka Madagascar iliyoelezewa kutibu COVID-19, na hivi sasa sampuli ya dawa hiyo imewasili jijini Dar es Salaam.
Tutajua ndipo sasa tutakapoamua jinsi ya kuitumia na tutaeleza.
Upelekaji wa dawa hiyo umekuja siku kadhaa baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Equatorial Guinea kupokea dawa hiyo.
Mmepewa dawa hii kwa ajili ya kinga na prevention, na yenyewe sasa tumepewa hii, tumepewa formula, wataalamu wachanganye walete.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Waziri wa mambo ya nje Palamagamba Kabudi anasema wataifanyia uchunguzi kabla ya kusambazwa kwa watu.
Ndugu zangu wa Tanzania, narudia tena, ni habari njema kwa sababu sasa tuna kitu cha kufanyia nini? Utafiti. Tayari tunao mwanzo. Lakini sio tunao mwanzo tu, tayari wataalamu wetu na wataalamu Madagascar wamekishakuwa kitu kimoja. Na matokeo ya utafiti huu na majaribio hayo, wataalamu wetu hawa na wataalamu wa Madagascar wataendelea kushirikiana.
Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO limeonya mara kwa mara kwamba dawa ya mitishamba inayoelezewa kutibu virusi vya corona bado haijafanyiwa uchunguzi wa majaribio ya kisayansi. Rais wa Madagascar Andry Rajoelina anaisifia dawa hiyo ya mitishamba kwa tiba dhidi ya virusi vya corona, na anasema ukosoaji unaotolewa kuhusu dawa hiyo unaonyesha mataifa ya Magharibi yanajenga mtazamo wa chuki kwa Afrika.
We are advising the government of Madagascar to take this product through a clinical.
Umoja wa Afrika unaelezea umuhimu wa kuona takwimu za kisayansi juu ya usalama na ufanyaji kazi kwa dawa hiyo ya mitishamba. Alexander Baluya, rais wa muungano wa chama cha kitaifa cha wauguzi Tanzania, TANA, anasema watagawa wagonjwa katika makundi matatu na kuwafanyia majaribio ya dawa hiyo ya mitishamba. Lakini pia wanafuatilia dawa nyingine inayojulikana kama remdesivir inayoelezewa kutoa matumaini ya kutibu virusi vya corona iliyofanyiwa utafiti wa kisayansi na Gilead.
Tunafuatia dawa ambayo inaitwa remdesivir ambayo ni antiviral, na Marekani tayari imeshaonyesha mafanikio kiasi fulani cha kutibu ugonjwa. Tunafuatilia na atakapofika muda wake na yenyewe inaweza ikafanyiwa pia utafiti kwanza kabla ya kuanza kutumika kwa wananchi. Kwa hiyo naomba tuko tayari kwa dunia yoyote ya kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini kwa ajili ya kusaidia wananchi wetu, lakini lazima tujiridhishe ubora na usalama wa hizi dawa.
Licha ya kuwepo ukosoaji juu ya dawa kutoka Madagascar, mataifa mengine kama vile Nigeria, Guinea-Bissau na Liberia wameagiza dawa hiyo ya mitishamba ambayo inaelezewa kutengenezwa kwa mmea ujulikanao Artemisia. Chanzo cha artemisinin kilitumika katika kutibu malaria, na vile vile kuna mchanganyiko wa mimea mengine huko Madagascar. Dawa hiyo inayoelezwa ni tiba ya COVID-19 iligunduliwa na taasisi inayofanya uchunguzi wa madawa Madagascar, IMRA, inayoendeshwa na serikali. Radhia Adam, VOA, Washington DC.